Hello, habari. Karibu tena katika YouTube channel yetu ya Daniel Decoration Center. Basi leo tutaenda kujifunza kitu kingine ambalo pambo letu hili litakuwa ni zuri na la kuvutia zaidi, ambapo tutachanganya vitambaa vya rangi mbili, ni pinki na peach. Basi utakikusanya kama hivyo jinsi mnavyoona hapo kwa ajili ya kutengeneza ua la kitambaa. Baada ya kukikusanya, utachukua riboni yako na utaifunga vizuri kama jinsi mnavyoona. Hakikisha riboni yako unayoikata iwe pana kidogo ili kukuwezesha kufunga kwa kukaza ua lako. Baada hapo utachukua thumb pin au pin ya kidole gumba, utaiweka kwenye kitambaa, utaiambatanisha na kwenye mbao. Baada ya kuiweka vizuri hapo, unaweza ukaweka pini mbili hadi tatu ili kuongezea uimara wa ua lako. Baada ya kuweka vizuri, utaanza kutengeneza ua lako kama hivi jinsi mnavyoona hapo. Utakikusanya kitambaa chako, alafu utafunga kwa chini. Utafunga fundo la kwanza na baada ya hapo utafunga fundo linalofuata. Ukifunga hakikisha unakaza ili ua lako liweze kuchanua vizuri na lisiweze kuchomoka baada ya kufungwa. Utakaza tena kama hivyo. Hakikisha unakaza vizuri. Pia usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kutazama video zetu pindi tu tunapozirusha. Pia unaweza ukashare kwenye groups za WhatsApp au sehemu yoyote ile ili kupata watu wengi zaidi katika kozi ya upambaji. Pia kama kuna kitu ungependa nikufundisha au kuna kitu hujaelewa, utaniandikia tu chini hapo kwenye comment, nami nitaweza kukuelewesha vizuri. Baada hapo utalichambua ua lako vizuri kama hivi mnavyoona hapo. Baada hapo utaruka nafasi umbali wa nusu mita. Utaruka nafasi nusu mita ndo ukusanye kitambaa chako uweze kufunga ua lingine. Unaweza kututafuta kwa namba za simu 0658 83 49 92, 0658 83 49 92. Tunapatikana Kimara Mwisho. Karibuni sana. Basi utaendelea kutengeneza maua yako kama hivyo. Kwa hiyo hapa utaenda ukiruka mita moja, nusu mita hadi stage yako inavyoisha. Kama stage yako ni ndefu, kwa utaruka nusu mita hadi inavyoisha. Na kama stage yako ni fupi, unaweza ukaruka hivyo hivyo nusu mita hadi stage yako inavyoisha. Unaweza ukaweka vitambaa 5, 6, 7 hadi 12, ni kulingana na ukubwa wa stage yako. Kwa hiyo tutapamba kama hivyo mnavyoona hapo. Utaendelea kutengeneza maua yako kama hivyo jinsi mnavyoona hapo. Hakikisha kamba yako unaoifunga unaikaza vizuri ili ua lako lisiweze kuchomoka. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu tunapozirusha. Pia napenda kuwasisitiza kuwa mfanye mazoezi baada ya kuangalia video hii, kwa sababu katika upambaji pindi unapozidi kufanya mazoezi ndipo unapozidi kuelewa. Ili wote tuelewe, ningependa muwe mnafanya mazoezi na kuendelea kufuatilia chaneli hii, utapata vitu vingi na vyenye kukusaidia zaidi katika maendeleo yako ya upambaji. Basi utakusanya kitambaa kingine hivyo hivyo hadi pale stage yako itakapoisha. Utaanza kutengeneza maua kwanza, alafu ndo uje ubane chini. Usianze kutengeneza kitambaa kimoja ukabana chini, kitambaa kingine ukabana chini. Hapo utakuwa unakosea na pambo lako mwisho wa siku utaweza kukosa mvuto au litakuchanganya pindi unapoenda kumalizia vitambaa vya mwisho. Pia unaweza ukatutafuta kwa namba za simu za 0658 83 49 92. Katika kutengeneza maua, hakikisha maua yako unayotengeneza yawe yanalingana yote, sio moja kubwa jingine dogo, hivyo inakuwa unapoteza mvuto katika pambo lako. Hakikisha maua yako yote yanafanana. Basi utaendelea kutengeneza maua yako hadi pale utakapomaliza. Baada ya kumaliza kutengeneza maua yako juu, hapo sasa ndipo utakapo hamia chini. Ukitengeneza maua yako yote, pambo lako litakuwa kama hivi. Sasa baada ya hapo tunaanza kubana chini. Katika kubana chini utaanza kubana kitambaa cha mbele, usianze na cha mwanzo kabisa. Utaanza kubana kitambaa cha pili, utakinyosha vizuri, utakibana chini. Baada ya kubana, ndipo hapo utakapochukua kitambaa chako cha kwanza, mwishoni mwake utakibana vizuri juu ya kitambaa hicho cha pili ulichoanza kukibana. Baada ya kubana hapo, utabana na mwisho kama mnavyoona hapa, tulibana mwanzo na sasa hivi tumebana mwisho. Baada ya hapo sasa ndipo utakapoanza kutengeneza marinda yako ya chini kama hivi mnavyoona hapo. Pini tutakazotumia ni thumb pin au pini ya kidole gumba. Utaweka, unaminya hivyo, unatengeneza rinda lako, unaminya, unatengeneza rinda lako, utaminya hadi pale utakapoisha. Pia katika kutengeneza marinda ya hapa chini, tuzingatie marinda yaweze kufanana. Unaweza ukawa unapima kwa kutumia kidole au kwa kutumia kamba, vyote ni sawa, lakini mjitahidi sana marinda yalingane, kwa sababu kulingana kwa marinda ndiko kunako onesha kuwa pambo lako lina mvuto au umelikosea. Kwa kutengeneza kitambaa cha pili nacho tutaenda kuanza kubana mwisho wa kitambaa cha tatu, alafu ndo turudi kubana mwanzo wa kitambaa cha pili kama jinsi mnavyoona hapo. Usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kuona video zetu pindi tu tunapozirusha. Pia kama kuna kitu hujaelewa au ungependa nikufundishe, usisahau kuniandikia chini hapo kwenye comment, mimi nitakuja kuzipitia pia nitawajibu kama inavyostahili. Utaendelea kubana marinda yako ya chini hadi pale utakapomaliza stage yako yote. Utaendelea kubana tu hivyo hivyo bila kuchoka. Kitu cha kuzingatia zaidi ni kulingana kwa marinda, kwa sababu marinda haya ikiwa mengine makubwa mengine madogo yanapoteza mvuto wa pambo lako. Hakikisha jinsi unavyobana marinda yanafanana kama hivyo mnavyoona hapo. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba za simu 0658834992. Pia tuna huduma ya mafunzo ya mambo ya saluni, kupika keki na kupamba kumbi ya kuonana live. Tunapatikana Kimara Mwisho. Unaweza kutupigia kwa namba za simu hizo zinazopita hapo, au unaweza kufika ofisini kwetu kwa ajili ya maelezo zaidi. Basi utaendelea kupiga marinda yako ya chini hadi kitambaa chako kitakapoisha. Kwa hiyo hapo sasa nadhani utakuwa umeelewa au umepata idea jinsi ya kutengeneza hayo marinda. Hapo ni utaendelea hivyo hivyo hadi unapomaliza. Kitu cha kuzingatia ni unaanza kubana kitambaa cha mbele ndio urudi cha nyuma, na pia unaanza kutengeneza maua kwanza ya juu ndio uje kutengeneza maua ya chini, ndio uje kutengeneza marinda ya chini kama jinsi mnavyoona hapa. Usije ukatengeneza kitambaa kimoja ukarushuka kubana chini, ukatengeneza ua kitambaa kimoja juu ukashuka kubana chini, hivyo utakuwa unakosea na pambo lako litakuchanganya sana. Usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kuona video zetu pindi tu tunapozirusha. Tunapatikana Kimara Mwisho. Pia huwa tuna mafunzo ya saluni kama kupaka makeup, kusuka, kuosha na kuseti. Tunapatikana Kimara Mwisho. Karibuni sana. Pia endelea kufuatilia channel hii. Kwa mawasiliano unaweza ukatupata kwa namba za simu 0658 83 49 92. Baada ya kumaliza hapo, nadhani mtaona pambo lako jinsi itavyokuwa zuri na la kuvutia. Hata mtu kimpambia hivyo atafurahi.
If I enter your motor, pim pim pim, I go make you to shout, pum pum pum, pum pum pum. Oh, me I no too like it for my, so now you I want show my mama, 'cause I'ma put you in a brand new Bima. She go like be my shima. If I enter your motor, pim pim pim, I go make you to shout.